Hapa ni katika mtaa Vilakazi, eneo la Soweto nchini Afrika Kusini. Hapa ndipo alipokuwa makazi hayati Nelson Mandela, ambaye alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia nchini humo pamoja na mpigania ukombozi wa bara la Afrika. Kwa mtazamo tu inaonekana ni nyumba ya kawaida, lakini umaarufu wa mwasisi huyo wa uhuru nchini Afrika Kusini unaondoa kawaida wenyewe wa nyumba hii.
Hapa tuko mtaa wa Vilakazi ambao ndio ulikuwa maeneo anaishi Mandela kuanzia mwaka 1900 na kama 50 na kitu. Nyumba ilitengenezwa na 56. Alihama hapa akaishi kwa miaka 15 kabla ya kwenda jela. Alafu baada ya kutoka jela miaka 27 alikuja hapa akakaa kwa siku 11, ambapo baada ya hapo alianza kufuatwa na waandishi wa habari, watu wengi ambao walikuwa wanamtafuta. Akatoka akaenda kwa mtaa kama wa pili ya tatu ambapo alikuwa anaishi Winnie Mandela, ndo akaenda kufanya makazi yake. Lakini hapa ni nyumba ambayo aliishi na watoto wake wamezaliwa hapo, na pale mbele kuna sehemu ambapo vitovu vya watoto wake wote vimezikwa pale, alafu zimepandwa miti ambao ndio naweza kusema ndio utamaduni wa watu wa Kiafrika. Mtoto akizaliwa unachimba shimo, unatumbukiza kitovu, alafu unatengeza mti. Kwa hivyo kule mbele kuna sehemu yake. Lakini hii hapa ndo amemtengezea kama kumbukumbu yake kubwa. Inasoma Nelson Rolihlahla Mandela ambaye amezaliwa ni tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 1918 na amefariki tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka ilikuwa 2013.
Asubuhi na mapema, bila kujali hali ya hewa yenye rasharasha za mvua za hapa na pale, umati wa watu kutoka nchi mbalimbali hukusanyika katika nyumba hii ili kushuhudia tu mahali alipokaa hayati Mandela, Tata, ambaye pengine tunaweza kumuita baba wa Afrika. Mtaa huu ni wa kawaida tu na shughuli zake ni zile za daraja la watu wa kawaida, lakini wenyeji wanaeleza kuwa nyumba hii hupokea wageni wengi kila siku ambao huacha fedha za kigeni. Ni vyema hata nchi yetu ya Tanzania ikakumbuka kuenzi alama za wasisi wa taifa letu. Je, leo tunafahamu nyumba hayati baba wa taifa pale Magomeni iko katika hali gani? Vipi kule Butiama tunapatumia vipi ili kuhakikisha alama ya baba wa taifa inabaki wazi kwa mataifa yote? Je, wanapokuja wageni tunawahamasisha kujua historia ya hayati baba yetu wa taifa? Tuanze upya.